Zangu Waislamu, kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hadithi inatisha, na kila mwanachuoni ambaye nilifuatilia alivyoizungumza hadithi hii, taaliki yake aliyoitia mwishoni ni kwamba ni hadithun mukhif, ima kimaandishi au kwa kuitamka. Ibn Abdi Salmi nasema, lau anna rajulan, lau yoyote miongoni mwetu, yujarru ala wajhihi, ikawa kazi yake ni kuburuzwa, uso wake unaburuzwa chini, min yaumi wulida, tangu siku aliyozaliwa, ila yaumi yamut, mpaka siku atakapokufa, haraman, akiwa ni mzee kikongwe, yani kazi yake ni kuburuzwa tu uso wake chini ardhini, fi mardati llah, katika kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la haqqarahu dhalika yawm alqiyama, mbele ya Mwenyezi Mungu akionyeshwa hiyo amali yake aliyoifanya kuanzia alivyozaliwa mpaka anakufa mzee, alikuwa anaburuzwa tu ili apate radhi za Mwenyezi Mungu, angeichukia ibada ile aliyokuwa anaifanya. Kwa nini? Kwa sababu radhi za Mwenyezi Mungu ni kubwa kuliko alichokifanya yeye. Hadithun mukhif inayoonyesha radhi za Mwenyezi Mungu sio mchezo. Kupata radhi za Mwenyezi Mungu sio lele mama, inahitaji juhudi,